Yes, falia tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, yako mengi mno, lakini taarifa kubwa zaidi bwana, unawafahamu nyota hatari na wakuchungwa wa AS Berkane ambao wanakwenda kukutana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi kaa nasi hapa sako kwa bako ili usiendelee matangazo jadidi kweli kweli, ikiwa na pungufu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua bati unajipata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Florence Renatus.
Kwa vizuri.
Mambo ni mengi, yes, lakini muda huo huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani.
Muda ni mchache. Ehe. Dabi ya Kariakoo, Karia akazungumza hiki.
Dabi ya Kariakoo tuachane nayo
Hii inaenda huku, tunaanza hadi kusahau kwamba sisi wa Tanzania tuna fainali hapa ya mnyama.
kwa sababu ukimsikiliza Karia unaona kabisa sasa hivi kinachoendelea ni kiburi na si tena kanuni. Kilichobaki ni kiburi na kutunishiana misuri, kwa sababu Karia amesema bodi ilisema itatoa uchunguzi, Yeye amesema hawatatoa uchunguzi kwa sababu kuna klabu imekwenda.
Ehe. Tuachane nayo Cisco.
Umeelewa vizuri eh?
Hata tumzungumzie mnyama pamoja na RS Berkane.
Ili liishe bwana, yani ni lazima mamlaka yenye nguvu kwenye nchi hii iseme upumbavu huu sasa basi, ujinga huu sasa basi.
Okay. Tuna kazi kubwa sana.
Yes. Bana, AS Berkane wanakwenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo wa kwanza mnyama atakuwa ugenini, lakini watu wengi walifahamu namna ambavyo AS Berkane walivyokuwa hatari, kwa maana tulizungumza hapa kupitia Mike za Data Sports namna ambavyo AS Berkane wamekuwa hatari kweli kweli ndani ya kiwanja.
Okay. Sawa.
Leo nataka tutazame nyota hatari wa kuchungwa.
Tuliyazungumza.
Yes.
Tulizungusha tukasema tutakuwa tuna session mbili. Ya kwanza tulielezea kuhusiana na kikosi cha RS Berkane kwa ujumla mpaka ambako kiliweza kufika.
Yeah. Yes.
Watu kidogo wakasema kwa namna ambavyo umeelezea hivyo, nadhani sisi vijana wa mnyama tunashindwa kutoboa hapa. Tunatoboa, tulishatoboa mawimbi mengi sana.
Yeah.
Usikute sisi tulikuwepo kipindi kile Musa anaikata bahari katikati, wana wa Israeli wanapita. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwenye football.
Ndio.
Mimi napenda sana tambo.
Okay.
Hizo zipo hata kwetu mashabiki wa Arsenal, lakini kilichotukuta ni kihama.
Mungu ndiye anayejua.
Cisco tuliwazungumza RS Berkane kama moja ya timu tishio kwa sasa katika bara la Afrika, sio bara la Afrika tu, hata nchini Morocco tunawazungumza RS Berkane kama mabingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco 24-25.
Okay. Ndio. Yes.
Tunawazungumza RS Berkane ambao pia wana kombe hili la shirikisho ambalo kwa sasa wanalipambania.
Ndio.
Tunawazungumza RS Berkane ambao msimu uliotoka kumalizika walifika hadi finali na wakashindwa kuchukua kombe kutokana na goli la ugenini ambalo walilipata Zamalek.
Yeah.
Finali ilipigwa kule nyumbani kwao Misri, nikiwa na maana nyumbani kwa Zamalek. Kwa hiyo ni finali yao ya pili wanaingia. Utaona ni aina gani ya timu ambayo sasa hivi wanayo. Moini Shaban, kocha mkuu wa kikosi cha RS Berkane. Naomba nimkumbushie mtazamaji wa Data Sports mambo kadhaa ambayo niliyazungumza kwa faida ya yule ambaye pengine leo ndo anatusikiliza kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Cisco, Data Sports tumekuwa tunapata watu wapya kila kukicha.
Ni kweli.
Nilizungumza kuhusiana na mwalimu wa kikosi cha RS Berkane, Mwalimu Shabani, mwalimu ambaye kwa sasa hivi ana medali pamoja na kombe la mabingwa barani Afrika mara mbili, akilichukua akiwa na Esperance Sportive de Tunis 2018 2019. Mwalimu ambaye ana ubingwa wa kombe la nchini Tunisia, Esperance Sportive de Tunis, akichukua kuanzia 2018 mpaka 2021.
Yes. Okay.
Mwalimu ambaye mpaka sasa hivi kawapa ubingwa RS Berkane na mpaka sasa hivi anatafuta kombe lingine la ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe la shirikisho Afrika. Yes.
Ni aina gani ya mwalimu? Kama ambavyo watu wanajua Fadlu Davids ni aina gani ya mwalimu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima pia tukumbushane kuwa Moin Shabani ni aina gani ya mwalimu. Ni mwalimu ambaye nilizungumza nikasema anaamini sana katika kutengeneza timu ambayo ina uwezo mzuri sana wa kujilinda. Moin Shabani, si unanielewa vizuri?
Vizuri mno.
Timu ambayo ina uwezo mzuri wa kujilinda.
Yeah.
Huku chini nitakuja nielezee tena. Ni mwalimu ambaye anaamini katika wachezaji ambao wana kasi ndio ambao wanaweza kumpa matokeo. Mwalimu ambaye anafanya sana high pressing, kwa maana ya kwamba hatamani sana kumruhusu mpinzani wake kumiliki mpira.
Ndio.
Once akishakupoka mpira anafika langoni kwako. Space zako tutakazoziacha ndio itakuwa faida kwa upande wake. Ni mwalimu ambaye anaamini sana katika timu kuwa na nidhamu sana uwanjani, kwa maana ya kwamba Uwezo wa kubadilika kimchezo uwanjani kutokana na namna gani ambavyo mpinzani wako ameingia uwanjani.
Okay. Yes.
Huyo ndo Moin Shabani.
Sawa.
Huyo ndo kocha mkuu wa kikosi cha RS Berkane.
Sawa. Ndio.
4-2-3-1 ndo mfumo wake. Akibadilisha sana kaenda kwenye 4-3-3. Ukiangalia mfumo ukija kwenye swala la kujilinda, mara nyingi inakuwa ni 5-4-1 au 4-5-1.
Moja.
Ndo aina ya mfumo huu kwamba mara nyingi sana anakuwa katika zile asilimia za mfumo, unauona asilimia kubwa ya huu mfumo ni kujilinda. Utajiuliza swali, anapataje matokeo? Huko tutakuja Cisco. Vitu vinne vya kuelewa kuhusu kikosi cha RS Berkane.
Ndio.
Ni timu ambayo ni tunasema very defensive block, kwa maana ni ngumu sana kufungika. Ushahidi wa kutosha. Mpaka sasa hivi wameruhusu magoli mawili kwenye mechi ambazo wamecheza kwenye CAF Confederation.
Ndio.
Kuanzia hatua ya kwanza wanacheza mpaka hatua ya sasa hivi wanaenda hatua ya finali. Kwenye ligi kuu ya nchini Morocco wameruhusu magoli 13 kwenye mechi 28, kwenye mechi 29 walizocheza.
Yes.
Kabakiza mchezo mmoja, anaenda kucheza dhidi ya Masi tarehe 11, akimaliza hapo amemaliza ratiba ya ligi, anabakiza fainali ya CAF Confederation.
Ndio.
Wakati huo Simba yeye anaenda kucheza fainali, ana game tatu mkononi za ligi kuu, ana game moja ya CRDB Federation Cup.
Yeah, nani CRDB.
Umeona tofauti ya kwetu na wenzetu.
Yeah.
Jambo la kwanza nimesema ni defensive block. Ni timu ambayo ni hatari sana inapofika swala la set pieces. Shahidi mzuri au proof nzuri ni kwa kapteni wao ambaye kwa sasa ndo mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana kwenye kikosi cha RS Berkane, Yusuf Dayo.
Yes.
Ana magoli 3, ana assist 2. Ni beki huyu, nishawahi kukwambia kama unavyomuona Abdulrazak Hamza, kama unavyomuona Shamu, kama unavyomuona Shefondo Maloni, huyu ni beki mtaalamu sana kwenye mipira ya yes.
Iliyokufa.
Lakini pia ni ile aina ya timu ambayo tunasema inacheza caution possession, kwa maana kwamba wakiwa wanamiliki mpira, wanamiliki mpira kwa tahadhari kubwa sana. Ni ile timu ambayo mchezaji akiwa na mpira hatumii sekunde nyingi sana kuchukua ule mpira kumpa mwenzake. Sio, unanielewa vizuri? Ile tutumie msemo mwepesi ambao unaweza kumsaidia mtazamaji.
Vizuri sana.
Yaani ile unasema ushakuwa ukumbini ukamsikia mtu anasema hivi huyu anadhani yuko peke yake uwanjani. Ushasikia hiyo? Sasa ndio hiyo aina ya timu kwamba ikiwa inacheza wanacheza kwa tahadhari kubwa sana kwamba nikiwa na mpira nimwangalie nani kafungua nimpe nafasi.
Yes. Yeah. Ndio ile ambayo ilikuwa inaimba hapa nchini kwetu na moja ya timu kwamba gusa achia.
Yes, gusa achia, twende kwa usikae na mpira muda mrefu sana.
Twende kwao. Yeah.
Lakini ni moja ya timu ambayo katika eneo la kiungo ni timu nzuri sana.
Yes.
Hapa tutamtazama Ayubu Her, tutamtazama Lamine Mamadou Kamara. Na mkumbuka vizuri mtoto, nikwambia ni mtoto 2000. Anachukua chani under 20, nakumbuka vizuri nchini Misri. Mamadou Lamine Kamara.
Yes.
Mdogo mdogo tu utakuja kumuona, mweusi mdogo kijana kama ambavyo yani uchezaji wake nitakuja nikuelezee.
Ndio.
Mamadou Lamine Kamara, Ayubu Ahir, hapa ndo tunasema roho ya kikosi cha RS Berkane ilipo.
Ndio, ndio.
Anaitwa deep lying playmaker wa kikosi cha RS Berkane.
Okay.
Kimkamata huyu basi unaweza ukaicontrol tempo nzima ya RS Berkane. Lakini pia utampata Zigwidi, wanakuwa katika maeneo haya ya katikati, lakini kuna mwingine anaitwa Yusufu Yasine Laber.
Sawa.
Nitakuja kuwaeleza box to box midfielder katika eneo la katikati.
Sawa.
Ni aina ya timu ambayo inafanya sana high pressing. Once wakishakupoka mpira, hawanaga muda wa kupiga back pass, wanakuja golini kwako. Ndio hii timu. Sasa hapa ndo tutaenda kumuona Yusuf Mehir, tutakwenda kumuona Ismail Osama Lamliwi, utaenda kumuona wachezaji kama Yusuf Zigwidi.
Ndio.
Hao ndo wachezaji ambao utakuja kuwaona hapa, lakini utakuja kuiona kazi ya Ayubu Hir ambaye ndo kiungo msambazaji.
Yeah.
Yaani kama unavyomuona Ali Gaucho kwamba nikishaupokea mpira kutoka kwa center back, nini ambacho napaswa kufanya? Nipige long ball au nipige short passes timu itembee. Ndo hapo sasa utakuja kumuona mchezaji anaitwa Ayubu Ehir. Utakuja tumtazame kwa ujumla.
Yes.
Lakini jambo la mwisho kabisa ni wachezaji, nilikueleza kwamba mwalimu Moin Shabani ni mwalimu ambaye anapenda sana wachezaji wenye mikimbio. Kwa hiyo hapa weka akilini mwako kwamba ni timu ambayo wachezaji wake wana kasi sana, lakini ina faida ya wachezaji wanaocheza katika eneo la kiungo mpaka eneo la mwisho aliyopo Osama Lamliwi.
Okay.
Ni timu ambayo wachezaji wake kwa asilimia kubwa sana wamekuwa na uwezo wa kucheza pande zote mbili, kushoto na kulia, na uwezo wa kukaa akashoot, akapiga pasi, akafanya chochote anachofanyeje, anachojisikia.
Ndio.
So tactically hiyo ndo klabu ya RS Berkane ilivyo.
Anachojisikia
Huo ndo mfumo wa wachezaji wao. Hivyo ndivyo ambavyo walivyo mpaka hapo ambako umewaona wameweza kufanyeje, wameweza kufika.
kufika.
Nafikiri kufikia hapo, mtazamaji wa Data Sports na shabiki wa Simba, shabiki wa mpira miguu atakuwa amepata picha nzima ni aina gani ya timu ambayo Simba anakwenda kukutana nayo.
Yes. Wanaenda kukutana nayo.
Kwa hiyo ni swala la mwalimu Fadlu Davids kujipanga kwenda kupambana nao. Sasa njoo kwenye threats player, wachezaji ambao wanatazamiwa kama wachezaji hatari sana.
Ndio.
Wa kwanza kabisa ni Yusuf Mehir. Namtaja Yusuf Mehir kwa sababu huyu ni winga.
Ambaye anakuwa anacheza katika eneo la katikati. Ukishasikia winga lazima ni mchezaji ambaye anakuwa katika eneo la katikati ila pembeni.
Sawa. Ndio. Yes.
Hawa ninakwenda kuwataja ndio wachezaji ambao mwalimu amekuwa akiwatumia muda mrefu sana kwenye kikosi chake.
Yeah.
Amekuwa akifanya sana mabadiliko kwenye eneo la katika eneo la nyuma, lakini eneo la nyuma ambaye amekuwa akibadilika sana ni Abdellah Kasaki ambaye amekuwa akicheza na kapteni wake Yusuf Dayo. Yusuf Dayo mara nyingi amekuwa akianzia sub. Abdellah Kasaki nilikuwa nikimwangalia mara nyingi ndo mwalimu amekuwa akimwanzisha sana.
Ndio. Akimwamini, yes.
Ila katika mipira set pieces wanamtegemea sana Yusuf Dayo, kama ambavyo Arsenal tunamtegemea Gabriel. Usiniulize kwa nini ni Arsenal. Tuendelee.
Ndio.
Sasa nimemtaja Yusuf Mehiri kama mmoja wa wachezaji hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu ni wale players ambao ni very creative, wana speed, wasumbufu.
Yeah. Okay.
Epuka sana mchezaji ambaye ni msumbufu.
Yes.
Msumbufu kwa maana ya kwamba sio nikiwaona wapinzani naanza kurudisha pasi nyuma, no. Nikiwaona wapinzani nawafuata hapo hapo walipo. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Sasa ukabaji wenu ndio ambao utampa nafasi aondoke na mpira au auache mpira. Akiuacha mpira atauacha mpira ukiwa salama, au atauacha mpira ambako timu itafaidika kwa maana ya set pieces.
Set pieces.
Kwa hiyo hapa sasa unapeleka swali kwa wachezaji wa Simba, fullback wa wachezaji wa Simba, mnaweza kuhandle aina hii ya mchezo ambao hawa wanacheza?
Ndio.
Inawezekana kwa sababu mna mwalimu bora na mmekuwa mkifanya approaching tofauti tofauti zimekuwa zikiwapa faida.
Ndio.
Mkikutana na aina hii ya wachezaji mna win.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Vizuri sana.
Mwingine anayefuata ni Yusuf Zigwidi, wanafanana majina. Nimesema Yusuf Mehiri pamoja na Yusuf Zigwidi.
Zigwidi.
Zigwidi hii ni moja tunasema ni ile backup ambayo mwalimu Hussein Shabani amekuwa akiitumia sana. Nzuri sana. Yaani kuna muda huwa anaanza, kuna muda aanzi. Mwalimu huwa anategemea na approaching. Ila kwenye game ambazo mwalimu anahitaji matokeo ya haraka sana, si unanielewa Sisco?
Ndio. Yes.
Basi huwa anamwanzisha Yusuf Zigwidi.
Okay.
Nimwelezee Yusuf Zigwidi kwenye aina fulani ya uchezaji, anafanana na Mpanzu kidogo, anaingia Pacome.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Umetaja wote hatari hao.
Ehe. Kwa nini nimewataja wawili?
Umemtaja Mpanzu hatari, Pacome hatari.
Kwa sababu yes, kwa sababu ni wale unasema moja ya sifa ya winga mzuri yoyote duniani, unasema attracting defenders, kwa maana ya kwamba ana uwezo akiwa na mpira defenders wawili wanataka kwenda kumfuata.
Ndio. Okay.
Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Defenders wawili wakienda kumfuata, mnapata faida ya space. Hapa ndo tunakuja kwenye overlapping space ambayo mtaweza kuitumia kufanyeje? Kupata magoli.
Kupata magoli na kupata vizuri.
Si unanielewa vizuri? Simba wamekuwa wakifaidika sana na hili. Si unanielewa?
Yes.
Elie Mpanzu amekuwa akiwa na mpira, unaona anachokuwa anakifanya. Yaani akiwa na, yani kitendo cha Mpanzu kuwa na mpira, defenders lazima umfuate. Kwa sababu usipomfuata anakuja. Huyu sio mchezaji, nishakwambia sio wale wachezaji ambao akiwa na mpira anaanza kukimbia huku anaenda, no, anakufuata.
Yeah.
Akikufuata kuna zile space unazoziacha, overlapping, Kapombe kaingia katikati, Kapombe kaenda pembeni, Simba anapata goli.
Yeah. Ndio. Yes, nakupata vizuri.
Unaelewa vizuri? So kwa Yusuf Zigwidi ndo aina hii ya mchezaji, kwamba akiwa na mpira mnashawishika kwenda kufanyaje? Kumfuata. Ndio maana nikakwambia ana kaupanzu na kaupakome kwa ndani yake.
Kumkaba wote.
Right? Unanielewa vizuri eh?
Nakupata vizuri vizuri sana kaka.
Lakini pia ni wale wachezaji ambao sio wafungaji sana, ila akipata space anafunga. Ni nini? Sio wafungaji kwa sababu anapenda sana kutengeneza magoli. Hapa sasa ndo unapata threat player mwingine, Ismail Usama Lamliwi. Usama Lamliwi tunazungumza ni top scorer kwenye kikosi cha RS Berkane, zaidi ya magoli 9 akiwa na RS Berkane Botola Pro Morocco, lakini pia akiwa na zaidi ya magoli 3 nikiwa na maana na magoli 4 kwa sasa hivi kwenye CAF Confederation.
Yeah. Ndio, ndio. Kwenye kafu, yes.
Anamtafuta Abdel Fattah ambaye anacheza USM Alger, tayari wameshaondolewa kwenye hii michuano. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo huyu ni threat player. Sio kwamba tu ni threat player kwa sababu ni forward. Unaelewa vizuri?
Yes, nakupata vizuri.
Ni threat player kwa sababu uwezo wake wa kutumia pia miguu miwili na kucheza mipira ya vichwa ni hatari katika timu. Ni ile aina ya forward ambaye akiwepo katikati ya defenders anakupa mambo mawili.
Yeah.
Akiwa na mpira kuna kitu atakuofa. Asipokuwa na mpira kuna kitu atakuofa.
Hata kuofa.
Uhatari wake asipokuwa na mpira unawashawishi wale mabeki wa katikati kuwa naye karibu sana.
Yes. Okay.
Kwa hiyo mkicheza ile man to man marking, kwa maana ya kumfata huyu mchezaji, kuna space mtaacha. Mkiacha Yusuf Mehiri au Yusuf Zigwidi ni faida kwa wachezaji wawili.
Sawa.
Ayubu Heri akiwepo ni faida. Tunaelewa?
Yeah.
Akiwepo Labir ni faida kwa kikosi cha RS Berkane.
Ndio.
Sasa tunasema ile movement ya forward ni faida kwa timu, ni hasara kwa mpinzani. Lakini akiwa na mpira ni msumbufu sana. Kwa nini? Kwa sababu ana option ya kupiga pembeni kwa kutumia kulia, ana option ya kutumia kushoto.
Yeah.
Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukampa nafasi yoyote ya yeye kuwa na mpira.
Kushoto.
Ni hatari kwa hata movement zake.
Yes.
Mnapaswa kuwa makini na movement yake yoyote atakayoweza kuifanya katika eneo la nyuma.
Okay.
Sasa hawa niliweza kukutajia Ni wachache, tunakuja wengine sana. Unasinzia?
Twende tuendelee.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Tuendelee?
Tunaweza tukaendelea. Kwani wewe unaonaje?
Tuendelee tukaendelea? Au nimwambie Nuru alete maji?
Wewe unapiga habari za mnyama anasinziaje? Mnyama anafanya usinzie wakati mnyama yupo kwa ajili ya kuhakikisha nchi inakwenda vizuri.
Mimi nimeona tu tukope tunashuka chini.
Sisi tupo kwa ajili ya mnyama.
Okay.
Macho kufanya fanya hivi ni kawaida, mimi ni binadamu, yes.
Kawaida eh? Okay. Sasa twende kwa Ayubu Ehir. Ayubu Ehir nilikwambia ni hawa ni deep lying playmaker wa timu au unaweza ukasema center midfielder.
Okay. Yeah.
Wale wachezaji ambao wanacheza katikati. Ukisikia deep line playmaker wa timu, yule mchezaji ambaye mara nyingi sana anakuwa anacheza na center back wake.
Yes.
Nimekupa mfano mzuri sana kwa sababu sisi tunafuatilia football ya Tanzania, inaweza kawa ni geni kwa mtazamaji wa Data Sports, amwangalia Khalid Aucho anavyocheza.
Anavyocheza.
Muda mwingi akiwa na mpira unamkuta sana akiwa na center back wake. Sio, unanielewa vizuri?
Sawa, sawa, yeah.
Sasa huyu ni threat sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndo ana control tempo nzima ya RS Berkane.
Okay.
Ayubu Aheri. Sio, unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Unanielewa vizuri?
Vizuri mno sana.
Vizuri. Safi sana. Mimi napenda hivyo. Nijue tuko pamoja Cisco.
Hatuko pamoja.
Hey, ukitoka hapo ukienda kwa yule mzee wa kahawa upate cha kubishania Cisco.
Yani kweli.
Ya, tuendelee. Sasa Ayubu Ehir nimekuambia ni threat sana kwa sababu yeye ndo ana control tempo ya mchezo.
Sawa.
Unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Akishapokea mpira Ayubu Ehir, ndio maana nikasema mfano mzuri sana mwangalie Khalid Aucho. Yeye ndo anajua huu mpira sasa nimeshaupata. Nipige long ball au tucheze short passes twende kwa mpinzani.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Yes.
So aina hii ya wachezaji huwa ni hatari sana. Anatakiwa kupatikana kiungo mwingine katikati. Sijajua atacheza Kagoma, Okejepha, Mavambo, Ngoma. Nani ambaye ataweza kuwa na mchezaji huyu katikati ili kuhakikisha hampi nafasi yoyote ya mchezaji huyu kufanya kile ambacho anakihitaji.
Ndio. Okay.
Ayubu Ehiri akichagua kile ambacho anakihitaji uwanjani, ni RS Berkane watafanya kile ambacho anakihitaji uwanjani.
Yes.
Ayubu Ehiri, ukishamuona Ayubu Ehiri uwanjani, pembeni yake utamuona Yasin Labir.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Ukimtaja Yasin Labir, waangalie Real Madrid nini anachokifanya Jude Bellingham uwanjani. Box to box midfielder. Si unanielewa vizuri? Yaani katika, unajua ukisikia box to box midfielder, yule mchezaji ambaye utamuona sana katika nafasi nyingi sana uwanjani.
Sawa.
Yaani popote utamuona.
Yes.
Unaweza kukuta Mikaba, utakuta yuko pembeni, kaja kumsaidia huku defenders, ndo hayo sasa.
Ndio.
Huyo ni Yasin Labir.
Yasin Laber.
So ni wachezaji ambao wametengeneza chemistry moja nzuri sana. Nyuma yake anapatikana mtoto wa 2000, Mamadou Lamine Kamara.
Okay.
So unamkumbuka vizuri?
Yes.
Huyu tulikuwa nakuonesha hadi picha zake na kwambia ni kijana mdogo sana. Ila niamini mimi, kama Simba watakuwa bora katika eneo la katikati, kama Simba watachagua kuanzia katikati wakashindwa kumuini huyu kijana, tunaweza tukawalaumu Simba kwenye hii mechi. Unanielewa vizuri?
No, nakupata vizuri.
Unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri mno.
Mamadou Lamine Kamara ni hatari sana kwenye timu ambayo imechagua kucheza, tunasema hii timu ambayo inafanya slow build up, kwa maana ya kwamba inaanzia nyuma.
Yeah.
Si unanielewa vizuri? Inakuja taratibu, inafika golini kwako. Si unaelewa vizuri?
Nakupata.
Mamadou Lamine Kamara anafanya kazi mbili kubwa sana uwanjani. Maana mwalimu Moin Shabani amemchagua kukata mashambulizi, na ndiyo kazi yake kubwa sana uwanjani. Yaani kabla nyinyi hamjafika kwa Labiri pamoja na Heir, huyu mnaanza naye. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Akisha receive mpira kutoka kwa Ayubu Heir, yeye ndo anachagua sasa hapa huu mpira kwa sasa hivi, Heir tuchague twende sehemu fulani.
Yeah.
Tunasema ni linka. Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Linka kati ya defenders pamoja na kiungo ya kikosi cha RS Berkane.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Baada ya hawa wachezaji wote niliokutajia, mwingine ambaye ni hatari sana, ijapokuwa mwalimu amekuwa mpi sana nafasi, ni captain wao, ana magoli 3, assist 2, tunamzungumzia Yusuf Dayo, mchezaji ambaye kwa sasa ndo mchezaji mkongwe sana kwenye kikosi cha RS Berkane.
Nafasi ndio. Yeah.
Ana muda mrefu sana kwenye kikosi cha RS Berkane.
Ndio.
RS Berkane. Huyu ni hatari sana kwa sababu Simba wanapaswa kuweza kuziwini sana ile mipira iliyokufa, lakini pia kuwini sana second balls, lakini pia kuwa very careful kwenye set pieces, kwa sababu set pieces yoyote ikilengwa kwake.
Okay.
Unajua ile, unakumbuka ile Ahmed aliyosemaga ikiweka tu sijui kichwani hii imo sijui inakuja striker left kuliko goli.
Ile striker refu kushinda yote. Dese Mukwala anakuambia ikija tu wa.
Hii wa sasa ndo hicho kwa Yusuf Dayo ni hatari sana. Ukimwona mwalimu amechagua kuanza naye Moini Shabani kwenye game ya tarehe 17, basi chagua mwalimu anatafuta magoli kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Na option yake nyingine mwalimu Moini Shabani, ukimuona Yusuf Dayo ameanza goli, chagua set pieces ni option nyingine ya mwalimu kutafuta goli kwa mpinzani.
Ndio. Okay.
So hicho ndio kikosi kizima cha RS Berkane, nao ndo threats player. Japokuwa sio hao tu, kuna wengine, ila hawa Ndio wale ambao wana rate kubwa sana, kwamba ukishawawini hawa kuna namna kidogo utapunguza, tunasema afadhali ya tunasema afadhali kidogo, maana ingezidi zaidi ya hapa lingekuwa ni balaa kubwa sana.
Ndio. Umepunguza namna ya kuteswa. Ndio.
Kwa sasa nimekueleza kwa labda kwa kuadi kwa hichi nilichozungumza, tayari hao wenzetu wamebakiza mchezo mmoja, tarehe 15 anacheza dhidi ya Mas, anamaliza kabisa shughuli yake.
Yeah.
Na mwalimu Hini Shabani amekuwa ni mjanja sana, wachezaji wake wale key players ambao wamekuwa akimpa sana matokeo, amekuwa akiwaingiza first half, second half arudi.
Yeah.
Aya, ambaye hajaingia first half anaingia second half, anacheza cheza kidogo, anatoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama anawatafutia mechi fitness.
Yes.
Wanafanana na Simba kwa sababu Simba game ya mwisho atacheza dhidi ya KMC, si ndio? Tarehe 11. Naye atacheza tarehe 11. Akishamaliza maana yake Simba anapaswa kusafiri tukihesabu sana siku tatu. Atakuwa amesha siku tarehe 13 nafikiri atakuwa ameshafika wapi?
Yeah.
Morocco. Then RS Berkane tarehe 11 atakuwa anamsubiri Simba. So nafikiri kwenye suala la RS Berkane, mtazamaji wa Data Sports, tumemridhisha. Kitakachofuata ni kwenda kuchambua namna gani ambavyo game itakuwa, namna gani ambavyo Simba wamekuwa wakicheza, Muhini Shabani na kikosi chake cha RS Berkane wamekuwa wakicheza hasa kwenye competition za CAF Confederation, na nini ambacho kitaweza kutokea, tutatabiri.
Yes.
Basi kikitokea sawa, kisipotokea sawa.
Sawa.
All in all we are Tanzanians, right?
Yes.
Yeah.
Bana sawa.
Tumeongea Kiingereza, nimeongea Kiingereza. Unapaswa ujibu sasa.
Kiingereza. Nitazungumza Kiluguru tafadhali. Bana sawa, mimi naitwa Cisco, nikupongeze wewe ambao ulichagua kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, sio na shida wala shaka yoyote. Florence Renatus amezungumza mengi na mazuri juu ya mpira ambao tunauzungumza hapa kila siku, hususan kwenye mechi ya Berkane na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Shime kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Simba ikishinda Tanzania imeshinda bwana. Mimi naitwa Cisco. Florence Renatus amezungumza mengi na kamera, nyuma ya kamera sasa yuko Mwamba Pako.
Pako mnyama katika lile shati lake la punda.
Bwana sawa, Pako mnyama na pako lako shati zuri la kipaimara, kwa heli.